Acheni tu nilibata mana makolo anainyeka sana. Acheni tu mininjoi huko uwanjani washaumizwa sana. Acheni tu nilibata mana makolo anainyeka sana. Acheni tu mininjoi huko uwanjani washaumizwa.
Huyu si mwingine, tunaweza kuomba ajitambulishe jina lake. Ndugu yangu unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Saidi Omari kutokea Maswa aka Saido, japo amenikimbia sio mbaya, mimi nitabaki. Kwa hiyo nitatoa o tu ndabaki Saidi.
Ngoja twende pole pole basi. Mbona unaongea kama Mzalamu ndugu yangu?
Yeah.
Vipi?
Ni wale wale brother.
Ni wale wale.
Ni wale wale.
Okay, vipi umepokeaje ubingwa huu wa Dar es Salaam African ukiwa wewe moja kwa moja ni shabiki wa Yanga?
Yaani cha kwanza nashukuru sana, yaani tokea mtoto wangu amezaliwa hajawahi kuona kombe. Kwa mara ya kwanza leo anaona kombe. Unaona? Kwa hiyo lazima leo tusiende kulala. Yeye wana Yanga wote popote walipo, tunafurahi kwa ubingwa wa leo.
Wacha. Kwa hiyo vile vile basi baada ya mwaka huu kuhakikisha Yanga mnashangilia ubingwa, je, unaeleza nini kwa hatua inayofuata zaidi hasa kwa mwaka unaanza hatua ya pili?
Yaani kifupi mwakani tunawaambia wajipange. Wanatuambia sisi tunatangulia baiskeli ya miti, lakini tunakubali, ila mwisho wa siku matokeo watayapata. Mwakani tunajipanga zaidi ya hapa.
Zaidi hapo. Asante. Huyu anaitwa Saido, lakini vile vile tukaribishe shabiki mwingine. Mzee wangu karibu. Huyu anaitwa nani sikosei? Ni mshabiki mwenye kitambi tokea Yanga inafanya vibaya. Anachukua ubingwa akiwa na afya yake iliyokamilika. Asante mzee wangu karibu. Jina lako mzee nani?
Mimi jina langu naitwa Buhemba wa Buhemba, mfanyabiashara, ni mwenyekiti wa Sasilo.
Wacha. Unapokeaje ukiwa kama shabiki wa Dar es Salaam Young African?
Washabiki wote wako chini yangu.
Una furaha gani yani katika kupokea ubingwa huu? Umepokeaje wewe ndugu yangu? Karibu.
Kidogo nikurudishe DJ, mimi jina langu la ushabiki naitwa Makambo.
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 Jamani, makofi mengi mengi kwa Makambo hapo. Na tusikie maneno machache kutoka kwako.
Maneno machache nitawasihi tu washabiki tusiwe tunasikiliza mambo ya mtandaoni.
Yeah.
Tulizike na timu yetu. Timu yetu ndio bingwa mara nyingi Tanzania.
Wacha.
Alafu ni ndio timu ambayo imefunga timu zote mara nyingi. Hasa mpinzani wetu Simba amefungwa mara nyingi.
Piga kelele. Asante. Tunamalizia kwa shabiki mmoja. Tuna mzee wangu hapa. Naomba mzee mkabidhi maiki vile vile, alafu tutakuja kumalizia hapo kwa Mzuzu. Mzee chukua maiki. Hapa ndio Sasilo mzee wangu.
Haya, asante asante.
Karibu sana. Mzee unaitwa nani jina lako?
Asante.
Wewe ongea, ongea mzee.
Jina langu naitwa James Umbu Kazangula.
Na wewe ni shabiki wa Yanga
La mimi ni mwanachama
wa Dar es Salaam Young African. Umepokeaje ubingwa siku ya leo?
Kwanza kwa jina halisi naitwa Mwamnyeto.
Wacha.
Beki mashuhuri.
Umepokeaje ubingwa huu?
Ushindi wa leo nimeupokea kwa furaha sana kwa sababu tangu ujana wangu mimi ni mchezaji na ni shabiki wa Yanga. Tumechukua kombe mara ya 28 leo, tunawazidi watani wetu.
Sasa.
Kwa hiyo mimi naomba washabiki wote na wanachama wote wa Yanga, pindi inapotoka fursa ya kuchangia tujitume.
Sasa. Na vile vile unaweza kuwashauri wapende kuingia ndani ya ukumbi wa San Siro, au sio?
Ndio, nawashauri sana washabiki na wananchi.
Asante. Basi huyu ni mzee ni Mwamnyeto, au sio?
Ndio.
Basi tunamalizia hapa na mshabiki mwingine wa Young African.
Asante sana.
Karibu.
Mimi kwa jina langu naitwa Fisoni Kalala Maele au niite bodaboda TVS.
Wacha.
Umeona, kwa hiyo unafurahia sana ukumbi wa San Siro unaomilikiwa na Bwana Shebri.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kwa kuchukua ubingwa huu mara 28 na mwenyekiti wangu hapa Buhemba Buhemba, tuna furaha sana, umeona.
Sawa sawa. Yeah.
Kwa hiyo tuwasii tu hawa makolo, tunaita makolokolo waweze kujipanga, msimu ujao tunabeba tena, maana ndio sisi ni kawaida mara 28 hiyo. Mpira sio maneno, makolokolo tuwachukulia sana kimvuli, haongei wale kimya, umeona kula.
Asante, asante sana, asante sana. Basi tunashukuru sana kwa wale wote mashabiki mlioingia ndani ya ukumbi wa San Siro. Ndugu yangu nataka kuongea kidogo.
Naam.
Tuambie dakika moja tumia.
Naitwa Maalim Sheikh Halidi Aucho. Naambia kwamba Yanga ni bingwa.
Yanga ni bingwa.
Kitu cha kwanza. Kitu cha pili, Yanga mikakati yetu ni kwamba tunataka taji la Afrika lije, yani kwenye historia ya Tanzania.
Yeah.
Unaona?
Sawa sawa.
Yani nataka Yanga ndio wa kwanza kuleta kombe.
Asante sana. Haya ni mawazo na maneno ya mshabiki wa Dar es Salaam Young African.
Anaibisha simame hapo hivi. Maalim.
Asante sana, tulikuwa nanyi ndani ya ukumbi huu wa San Siro siku ya leo, ikiwa ni siku ambayo African walikuwa wanakabidhiwa ubingwa wao wakiwa wanacheza na Mbeya City, na baada ya hapo mechi hii basi imetoka 1-1, lakini kwa sababu Dar es Salaam African tayari alikuwa ameshachukua na pointi za kutosha kukabidhiwa.
Kombe, kombe, kombe. Basi siku ya leo moja kwa moja Dar es Salaam African ni mabingwa wa Tanzania bara, na moja kwa moja vile vile tunasubiri fainali nyingine ambayo itachezwa tarehe 2 mwezi wa 8 2022. Tukutane tena katika fainali hiyo mwezi huu wa saba, ni tarehe 2 mwezi wa 7 2022. Tukutane tena katika fainali hiyo. Wapenzi wote wa soka, burudani inaendelea. Karibuni sana San Siro Hall, asante.